Yetu ya mafuta na shilingi yetu izorote, sababu walishika bilioni 2 dollars, $2 billion. Hiyo ni bilioni ya karibu 300 pesa ya Kenya. Wakashika wakaweka kwa bank moja ambayo walitumia state capture, na hiyo bank mnajua ni bank ya nani? Si mnajua ni bank ya nani? Hiyo pesa ndio imetuharibia soko ya dola Kenya hii, na huo ndio ukweli. Na mzee Raila Odinga kwa deep state na state capture na handshake regime anajua hiyo ndio ukweli. La pili, mzee huyo anajua wakati walikuwa kwa serikali ya handshake, yeye na wale walikuwa nao kwa serikali ya handshake ndio walikuwa wanafanya biashara na mafuta ya Kenya. Ndio unaona saa hii anawashawashwa sababu biashara ile walikuwa na broker imefungwa. Na asante Rais, jana ulimwambia ukweli, the government of Kenya sio broker ya mambo ya mafuta. Kwa hivyo aache kuwa, tunajua ako kwa biashara ya mafuta, tunajua biashara yake imezorota, lakini afadhali yake izorote, afadhali mabanki yao madola itoke huko, lakini pesa irudi mfukoni mwa mwananchi vile tuliwaahidi. Niguo kana tiguo andu a Kirinyaga? Mbeca ithie na mbere guthie na andu aria kana icoke mihuko yanyu? Si tuliwaambia ni kazi ni kazi, pesa wapi? Na hiyo ndio kazi rais anawafanyia leo. Anahakikisha ile 500 ulikuwa unapeleka NHIF ulipe 300, 200 ibaki mfukoni mwako. Kana tiguo? Mtashikilia hii serikali ya rais aendelee kudhibiti uchumi na asisikize kelele. Mheshimiwa Rais, mimi nataka nikuambie huyo mtu hata usijibu yeye. Huyo na Kalonzo na Martha Karua, huyo niachie peke yangu, nitadili na wao. Niachiwe nisiachiwe? Huyo mzee niachiwe? Na huyu mama wa Kirinyaga anasema ati maandamano. Sasa mimi nauliza, mtu alipata kura 13. Sinasikia Martha Karua polling station mahali anapigia kura alikuwa na kura 6. Kirinyaga ingine yote alipelekea yule mzee kura ingine 7. Kirinyaga County alipea yule mzee kura 13. Watu 13 ndio ataongoza maandamano? Inyuĩ nĩ mũkũmũrũmĩrĩra? Nĩ mũkũrũmĩrĩra? Kweli nĩ mũndũ ũraigua wega ũcio? Mwathani amũrathime.
Andũ a thigũkũ mũrĩega?